Tunaendelea pia kuzungumza hapa. Nimeona leo pia tujaribu kujihoji kwa nini sasa maradhi ya mifumo mizima ya mirija ya mikojo yamekuwa ni wahanga wengi wanasumbuliwa na shida hii. Tunapaswa kujua mifumo milipuko ya maradhi kwa dunia ya sasa yanasababishwa na shida nyingi. Moja ni utandawazi umekuwa mwingi sana. Pili, ni kutokana na mifumo pia ya vyakula tunavyokula, na kitu kingine pia inatokana na mifumo ya madawa tunayotumia. Lakini nimeona leo niongelee kipengele kimoja tu, kwa nini wanawake wamekuwa wahanga zaidi kwa maradhi ya UTI, kwa maradhi ya zinaa na kwa maradhi ya hata PID pia. Nachotaka kusema ni kwamba wanawake wamekuwa wepesi zaidi kupata maambukizi ya mifumo mizima ya mirija ya mikojo kutokana hata pia kuoga. Kwa nini kuoga? Sababu ni kwamba mwanamke unaweza ukakuta moja, unatumia sabuni kuoga, ambao ni actually mtu lazima atumie sabuni kukoga. Kitu cha pili unatumia nguo. Nadhani ninavyosema nguo hapo naeleweka, kuogea. Tatu, unavooga pia una jasho la mwili mzima ambalo umeshinda nalo. Kitu cha tatu unakipata unavooga hapo. Kitu cha nne, unaoga mathalan kutoka kwenye kichwa. Kichwani umepaka malotion na kadhalika. Midomoni humu umepaka malipostiki. Vyote hivyo unaoga. Ukishaoga unaosha, unaingiza na kule sehemu nyeti, unakuosha. Unavyoingiza kule sehemu nyeti, juu umeingiza vitu vikubwa vinne. Kitu cha kwanza umeingiza sabuni. Kitu cha pili umeingiza uchafu wa mwili mzima. Nadhani navyosema mwili mzima pia pamoja na zile sehemu za ziada. Tatu pia umeingiza lipstick uliyopaka mdomoni humu. Kitu kingine pia umeingiza lotion. Nadhani kila kitu tunachokitumia kina instruction namna ya kukitumia. Ninachotaka kushauri kwamba tunavotumia bidhaa tunavozinunua tuwe tunazisoma kwanza, kwamba hii matumizi yake ni matumizi ya nje au matumizi ya ndani. Namaanisha nini? Tupende kusoma instruction ya kitu tunachokienda kukitumia kwa manufaa ya afya zetu wenyewe. Imagine unatumia lipstick. Nadhani zilizokuwa nyingi zile ni matumizi ya nje tu, lakini tunapozitoa kutoka kwenye matumizi ya nje tunaziingiza kwenye matumizi ya ndani, ni rahisi ukatengeneza mlipuko kwenye ule mfumo wako wa nyeti. Sasa ukishatengeneza mlipuko, tunajua kwamba kule kuna zaidi ya sentigredi 36 la mwili wa binadamu. Ndio maana huwa tunajua tunasema kwamba kule kuna joto ambalo ukiweka hata ndizi inaweza ikaiva ndani ya masaa 24. Kwa hiyo sasa joto na kemikali huwa haviendani. Unavyo vile vitu vyote, malipostiki, ma lotion uliojipaka kwenye mwili unaingiza kule na sehemu za siri kuosha pale, huoshi, unaingiza mifumo ya makemikali kule ndani. Kemikali ikikaa sehemu yenye joto ina asili ya kuerupt, yani inatengeneza ile kama mlipuko. Sasa ikishatengeneza mlipuko, utaanza kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Baadaye utatengeneza muwasho, vipele. Hakuna kitu kina kimbelembele kama kipele. Narudia, hakuna kitu kina kimbelembele kama kipele. Ukishaingiza kipele, kule sehemu nyeti ukishaota kipele lazima utakuna tu. Ukishakuna unatengeneza kidonda. Kidonda, kidonda, baadaye mauchafu yanaanza kutoka sehemu za siri. Baada ya hapo pia utaanza kukuta unatokwa na harufu mbaya sehemu za siri, fungus imeingia. Fungus pia tunajua inatokana na mauchafu. Usipoitibu fungus, maambukizi ya mifumo mizima ya UTI ni rahisi. Nitachotaka kusema ni nini katika short video hii kwamba wanawake mnavotaka kuoga, muoge kwa kutumia maji masafi pasipo kutumia sabuni kuosha sehemu za siri. Lengo kupunguza mkanganyiko wa mavitu ambavyo na umejipaka kwenye mwili mzima. At the end pia unaingiza pia kwenye mifumo yako ya haja ndogo. Baada ya hapo tumetengeneza ma fungus pasipo kujua. Chukua maji yako masafi, tenga kitambaa maalum kwa ajili ya kuoshea. Ukishatenga kitambaa maalum, tumia kile tu kuoshea kule sehemu nyeti. Ile ni sehemu special, ile ni sehemu nyeti, inapaswa iheshimike kama sehemu nyingine zinavyoheshimika. Tukianzia hapa tu tutaweza kwenda mbele kupunguza maambukizi ya mirija ya mikojo. Lakini tukishindwa hapa, hatuwezi tukadiri na hivyo vitu vya mbele. Kwa hiyo video itakayofuata nitaelekeza namna gani mwanamke anaweza akajikinga dhidi ya maambukizi ya mirija ya mikojo hususan ma UTI na mazinaa, na namna gani pia mwanaume utajikinga maradhi ya UTI na zinaa baada ya kabla hujashiriki tendo la ndoa na baada ya kushiriki tendo la ndoa, dakika 5 ukishatoka kushiriki tendo la ndoa. Nashukuruni wote mnaonifuatilia na wapa big up. Kama mna maswali kuhusiana na masuala ya uzazi niulize.